Hallelujah, hallelujah. God bless you wherever you are. Mimi ni rafiki yako Evangelist and Apostle Emmanuel Panuel wa madhabahu ya Shilloh Prayer Center and Church iliyoko Maina jijini Mwanza, jirani na Alliance Girls. Kwa neema ya Mungu tena leo Bwana ametupatia kibali na Bwana ametupatia neema ya kuwa hapa pamoja tukisikiliza neno la Bwana, neno la uzima hapa. Na kwa neema ya Mungu tunamtukuza kwa sababu ya ibada ambayo tumekuwa nayo siku ya leo. Hakika imekuwa ibada ya baraka sana, ibada ya baraka, na tumeziona neema, tumeziona baraka na tumeuona utukufu wa Mungu kwetu sana. Kwa hiyo tunamtukuza Mungu kwa sababu ya hayo yote ambayo Mungu ameyafanya kwetu siku ya leo, na tunamtukuza kwa jinsi ambavyo Mungu ametuhudumia sana siku ya leo. Hakika tumemuona Mungu, tumeziona fadhili zake na tumeuona mkono wake. Tumemuona Mungu, fadhili zake na tumeuona mkono wa kwake. Na jambo la muhimu sana ambalo tunakuwa nalo wiki hii, tumesema wiki inayoanza Jumatatu kwa maana ya tarehe 11 mpaka tarehe 17 ni wiki ya maajabu yasiyo na hesabu. Ni wiki kubwa ya maajabu yasiyo na hesabu. Wiki hii ndugu yangu, rafiki yangu, mtoto wangu wa kiroho, popote pale ulipo, utamwona Mungu kwa namna isiyokuwa ya kawaida wiki hii. Ajabu zisizo na hesabu. Wiki hii ni wiki ya maajabu yasiyo na hesabu. Mungu ataonekana kwa nguvu, kwa uweza, kwa mamlaka na neema ya ajabu, na mkono wa Mungu utatugusa na utatusaidia kabisa. Mahali popote pale ulipo, ninataka nikwambie wiki hii ni wiki ambayo itakuwa ni wiki ya faida kwenye maisha yako. Nami nakuombea katika jina la Yesu ukaione faida kwenye maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Mungu abariki watoto wangu wa kiroho wanaotoka Buhongwa, wanaotoka Nyangomango, wanaotoka Nyegezi, wengine wanatoka Mkuyuni and so on and so on. Mungu abariki, watunze na kuwahifadhi. Hongera kwa sababu neema imekuwa kubwa kwenu. Na Jumapili hii ndio Jumapili ambayo wamekuwa na basi kuwatoa huko Usagara mpaka kufika mpaka kanisani na kurudi. Imekuwa baraka sana. Itakuwa hivyo Jumapili zote mpaka ukamilifu wa dahari. Wewe ambaye una usafiri wako binafsi sasa, panda njoo na usafiri wako, fika mpaka Buzuruga. Panda njia inayokwenda Maina, fika maeneo ya Maina Alliance, jirani na Alliance Girls, hapo ndio kanisa la Mungu lilipo. Jirani na Alliance Girls, hapo ndipo madhabahu ya Bwana ipo hapo. Kwa hiyo usikose kufika kanisani wala usikose kufika madhabahuni pa Bwana. Utakutana na Mungu na Mungu atakusaidia kabisa, na utaona rehema na neema zake kwenye maisha yako. Neema ya ajabu, ishara na matendo makuu ya Mungu yatatembea na kufanya kazi kwenye maisha yako. Wewe unatoka Kisesa, wewe unatoka Kisesa, wewe unatoka Buhongo, unatoka Kigoma, unatoka Kishiri, usikose kufika madhabahuni pa Bwana. Usikose kufika madhabahuni pa Bwana. Leo nimewaambia watu, nilikuwa nawafundisha watu, nikawafundisha kitabu cha Zaburi 145 mstari wa 18. Na ninataka pia hapa uliyeko unayenisikiliza nikufundisha habari hizi kutoka kwenye kitabu cha Zaburi sura ile ya 145 na mstari ule wa 18. Kitabu cha Zaburi sura ya 145 mstari wa 18. Kwanza leo tumekuwa na nimepata kuna watu wameshuhudia kanisani na kuna ushuhuda mmoja wa ajabu sana ambao umenipa kutafakari ya kwamba hakika tunalindwa na nguvu za Mungu. Sisi watoto wa Shilloh Prayer Center and Church, hakika ukimwamini Mungu, unamuona macho macho, unamuona macho macho, unamuona live live live. Tulikuwa kwenye maombi wiki hii ya siku 7 ya mfungo na leo ndo tumemaliza. Mama mmoja anasema akiwa kwenye maombi akawa anajiungamanisha na maombi, lakini kuna ndege wawili wanakuja nyumbani kwake usiku juu ya bati saa 7 usiku, akianza kulia, mtoto ndani anapiga kelele, watoto hawalali, wanashtuka, wanalia sana. Imekuwa hivyo Jumatatu, anasema ikawa hivyo pia Jumatano, wiki karibu nzima. Jana walipoenda wakanaswa, kai kai kai, wakafa. Meamka asubuhi anakuta ndege amekufa hapo mlangoni. Nami nakuombea katika jina la Yesu, ikiwa ni nguvu za uchawi na roho za miungu zikija kwako kama bundi, zikamatwe kama bundi katika jina la Yesu. Wakija kama mende wakamatwe kama mende. Wakija kama panya. Wakija kama paka wakamatwe kama paka, wafe kama paka katika jina la Yesu Kristo. Kama kuna uchawi kwenu, ninatangaza moto wa damu ya Yesu Kristo, watakufa wote na utakuwa hai na utakuwa salama katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Yeah. Katika jina la Yesu. Kitabu cha Zaburi sura ile ya 145 na mstari ule wa 18. Zaburi 145 na mstari ule wa 18. Maandiko yanasema, Bwana yu karibu na wote wamwitao, wote wamwitao kwa uaminifu. Kuna kitu kimoja ambacho Bwana amenifundisha leo. Kuna watu wanamuita Bwana, lakini kuna watu wanamuita Bwana kwa uaminifu. Sasa maandiko yanasema Bwana yu karibu na wote wamwitao, na wote wamwitao kwa uaminifu. Kuna wanaomuita Bwana na kuna wanaomuita Bwana kwa uaminifu. Hao ni watu wawili tofauti. Wale wanaomuita Bwana na wale wanaomuita Bwana kwa uaminifu. Kuna watu wapo wanamuita Bwana, Bwana, mimi Bwana ni ngome yangu, Bwana ni ngao yangu, lakini hawawezi kwenda kanisani. Bwana ni ngome yangu, Bwana ni ngao yangu, lakini wameua uaminifu wao kwa Mungu. Wameipa dunia nafasi ya kwanza. Wamezipa shughuli za dunia nafasi ya kwanza. Wakati mwingine wameyapa mapumziko nafasi ya kwanza. Kuna mtu anakuambia sijaenda kanisani kwa sababu nilikuwa nimepumzika. Nilikuwa nimepumzika. Nilikuwa nimechoka. My friend, kuna watu kwenye ulimwengu wa giza usiku wa manane wameamka na asubuhi uko nao kazini. Usiku wa manane wameamka, wameanza kuwanga, wananuiza manuizi yao. Kuna duka moja nilikuwa napita nyakati za nyuma kidogo, nilikuwa napita maeneo hayo alfajiri sana, wakati maduka mengine yote yamefungwa saa 10 alfajiri. Mwenye ile duka tayari amefungua, na amefungua duka mbele kwenye mlango wa duka amewasha moto. Nilikuwa nikipita hapo kwa muda fulani, nilikuwa napita miaka fulani ya nyuma, nilikuwa napita hilo eneo karibu kila siku alfajiri saa 10. Nakuta yule mtu mwenye duka, wenzake wanakuja kufungua saa 2 asubuhi. Yeye amefungua saa 10 usiku na hakuna wateja, lakini amewasha moto kwenye mlango wa duka. Anasema, ukiuliza watu wanasema anachoma takataka, anachoma takataka. Ameanza kutengeneza kwenye ulimwengu wa roho, kwenye eneo la giza. Watu wapo wameokoka, kufika kanisani hawawezi, kwenda madhabahuni hawawezi. Anakuambia nikitaka kwenda kanisani nasikia uzito, nasikia uzito. Nikwambie mwanangu, huo sio uzito. Huo sio uzito. Hayo ni mapepo na maroho ya giza ndio yanakupa uzito. Unaona huwezi kufika madhabahuni pa Bwana, unaona huwezi kumwabudu, unaona huwezi. Anasema yeye Mungu anawaona wale wamwitao, lakini wale wanaomuita kwa uaminifu, wale wanaomuita kwa uaminifu. Anasema Bwana yu karibu na wote wamwitao, wote wamwitao kwa uaminifu. Ukishindwa kuwa mwaminifu kwa Mungu hata kwa muda aliyokupa, Mungu amekupa wiki moja, wiki nzima, amekupa siku 7 katika wiki, alafu amekuomba siku moja ya kumwabudu, lakini hata hiyo siku moja umemnyima, na hiyo siku moja sio siku nzima. Amekuomba masaa machache, masaa machache, masaa machache. Yaani kwa siku una masaa 24, kwa wiki una masaa 168. Kwenye masaa 168 unakuta Mungu amekuomba masaa 6 tu, au Mungu amekuomba masaa 5. Unasema no, siwezi kukaa pale kanisani kupoteza muda masaa 8. Masaa 168. Umeachezea 168. Alafu masaa 6 tu au masaa 8 unasema siwezi kwenda, siwezi kwenda, sina muda, nataka nipumzike. 168 masaa ulikuwa na mambo yako. Masaa 168 ulikuwa na shughuli zako, za ndoa yako, za kazi yako, za biashara yako, masaa 168. Lakini Mungu amekuomba masaa 8 kwenye siku 7. Katika masaa 168 Mungu amekuomba sometimes hata masaa 6. Kwa mfano uende kanisani saa 4, uende kanisani saa 4, saa 4 mpaka saa 9 labda, masaa 5. Lakini wewe unamnyima Mungu masaa 163 amekuachia. Kuna mtu mmoja nilikuwa namwambia, kuna watu wataulizwa na Mungu maishani hapa. Kuna watu wataulizwa na Mungu maishani hapa. Wataulizwa, nilikupa pumzi bure, umefanya nini na pumzi niliyokupa? Nimekupa afya bure, umefanya nini na afya niliyokupa? Nisikilize mwanangu, mwabudu Mungu siku hizi ukiwa hai. Nawapenda wale Waislamu wanasema swali kabla hujaswaliwa. My friend, kuna saa utakamatwa kwenye kona. Kuna saa utakamatwa kwenye kona.
You will find God. I'm telling you the truth. You will find God. You will just find God. Na usisubiri mpaka ukamatwe kwenye kona ndio umtafute Mungu. Tafute Mungu madamu ni mchana. Tafute Mungu madamu ni mchana. We una ujauzito, anza kumtafuta Mungu madamu ni mchana. Bado hiyo mimba ina mwezi mmoja, mtafute Mungu. Usisubiri mpaka uzae mtoto wako pe changamoto na mtafute Mungu madamu ni mchana. Mtafute Mungu madamu ni mchana. Wewe unataka kuingia kwenye ndoa, tafute Mungu madamu ni mchana. Bado hujaingia kwenye hiyo ndoa, upo kwenye uchumba, mtafute Mungu kwa ajili ya hiyo ndoa. Usije ukasema hatukukwambia. Wewe ukaenda kwenye ndoa ukakuta ndoa ni ngumu. Nimewambia leo mwalimu wa kweli wa ndoa ni Mungu, na mwalimu wa kweli wa ndoa ni Roho Mtakatifu. Hao wengine wanakuambia experiences za ndoa zao. Kuna watu wanafundisha ndoa, hawafundishi ndoa, wanafundisha experiences za matatizo ya ndoa zao. Anakuambia ndoa ni msalaba, ndoa ni changamoto. Yeye anakufundisha mambo aliyopitia kwenye ndoa. Ndio maana ndoa mwalimu wake ni Yesu Kristo. Na ndoa mwalimu wa ndoa wa kweli ni Mungu. Mwalimu wa kweli wa ndoa ni Mungu. Watu wanafundisha experiences za mateso yao, wanafundisha experiences za mateso yao, wanafundisha experiences za mateso waliopitia, mambo magumu waliopitia, mapito waliopitia. Nisikilize, sio mpaka upitie na wewe. Lakini sasa nisikilize, ikiwa bado hujaingia kwenye hiyo ndoa, si uanze kuomba sasa, si uanze kuiombea sasa, si umtafute Mungu mapema. Watu wa giza wanaenda kwa wachawi, wanaenda kuangaliziwa, wanasema niende nikaangaliziwe, aende mganga akaniangalizie, mchawi akaniangalizie, akanipigie ramli, akanipigie ramli. Unakuta wananunua na mafuta, anasema nimenunua mafuta ya bahati, nikapigiwe ramli, nikaambiwe yajayo. Wewe umekaa tu hapo. Na ukikuuliza wewe dini gani, unasema mimi Mkristo, mimi Mkristo, mimi Pentecoste. Upo tu. You don't find God, haumtafuti Mungu. Watu wa ufalme wa giza wanamtafuta giza, wanalitafuta giza, wanamtafuta shetani. Wewe ukiamka asubuhi unakuta njia panda tayari watu wameshavunja mayai, tayari watu wameshavunja nazi, tayari watu wameshapika chakula njia panda, na hujiulizi kimepikwa saa ngapi. Umepita tu asubuhi unakuta tayari watu washafanya yao, wamevunja vyungu njia panda. Ukipita saa 6 usiku hawajavunja, pita asubuhi wamevunja. What means? Wamepita usiku wa manane, waliamka nyumbani kwao, wakaenda kufanya kazi za giza. Lakini watu wamekataa kumtumikia Mungu, wanataka kumtafuta Mungu. Wapo tu, wapo tu. Mwanangu, maandiko yanasema kitabu cha Zaburi 145 mstari wa 18. Mungu yu karibu na wote wanaomuita, lakini wale wanaomuita kwa uaminifu. Wale wanaomuita kwa uaminifu. Wale wanaomuita kwa uaminifu. Ikiwa ndio kwanza umewasha redio yako, mimi naitwa Evangelist and Apostle Emmanuel Panuel wa madhabahu ya Shilloh Prayer Center and Church. Madhabahu ya Bwana iko Mahina jijini Mwanza, jirani na shule ya Alliance Girls. Ukifika Alliance Girls, mwisho wa ukuta wa fence ya Alliance Girls inafuata madhabahu ya Bwana, utaiona. Utaona jengo la kanisa limeezekwa kwa bati la blue. Hapo ndiyo Shilloh Prayer Center and Church, ambapo wengi wanapona, wengi wanafunguliwa, wengi wanainuliwa kwenye mateso wanatoka, wengi wanapata uhai na wengi wanapata maisha mapya. Mwanangu, mahali watu wanaponisikiliza, nataka umkaribie Mungu madamu ni mchana. Najisikia kukuambia umkaribie Mungu madamu ni mchana. Mkaribie Mungu madamu ni mchana. Kuna mwanamke mmoja amenipigia simu leo na ninamuombea na nitamwombea. Nimemwambia nitaweka ratiba ya kumwombea kila siku, nitakuwa nampigia simu nikimwombea. Anasema alikuwa ananisikiliza kwenye redio muda mrefu akiwa Mwanza. Sasa ameondoka, ameenda kujifungua Chato. Amezaa mtoto. Wakati wa kujifungua mtoto akavunjika mkono. Kachanga kakavunjika. Alafu kanashindwa kupumua. Alafu hakalii. Sasa ni wiki. Wanangu mnanisikiliza, mtafute Mungu madamu ni mchana. Find God. Tafute Mungu wakati ni mchana. Kuna saa kuna vitu vingine hatutakiwi kuviacha mpaka vikakomaa. Kuna shida zingine tunaweza tukazitatua mapema. Kuna vitu vingine tunavimaliza mapema tu, mapema tu, mapema tu. Mwanangu huyu namuombea, na kuanzia kesho katika jina la Yesu mtoto wake ataanza kuweza jambo moja moja, lakini litakaloanza ni jambo la kupumua. Kuanzia usiku huu mtoto wake ataanza kupumua na atanipa ripoti. Kuanzia kesho mtoto atalia mpaka wataacha kupika ugali katika jina la Yesu. Amewapa likizo ya kutosha, wiki nzima mtoto hajalia. Sasa anasema katika jina la Yesu, kuanzia kesho Mtoto atalia mpaka watasahau kusonga ugali. Umewahi kuona mtu wa Mungu, mtoto analia mpaka watu wanachukia pale ndani? Mpaka watu wanaanza kupiga maombi. Yaani mtoto atalia mpaka wataomba katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Jambo lingine anasema mtoto amevunjika mkono. Mtoto atapona na atanyooka katika jina la Yesu. Sasa huyo ameshafunguliwa, tuachane naye. Tuzungumze kuhusu wewe unayenisikiliza sasa hivi. Mtafute Mungu madamu ni mchana. Kuna vitu unaweza ukashughulika navyo rohoni. Kuna watu wamekufa sio kwa sababu walitakiwa kufa, ila ni kwa sababu walishindwa kuwa makini kwenye mambo ya kiroho. Nimekwambia watu wanaotafuta wachawi na waganga na waabudu na wasoma nyota, waabudu sanamu, wako makini kwenye mambo ya kiroho kuliko watu wa Mungu. Ndio maana ukiamka asubuhi unakuta tayari vyungu vimevunjwa njia panda, mayai yamevunjwa njia panda, ugali umesongwa njia panda, majiko yamepasuliwa njia panda, matikiti yamepasuliwa. Wewe njia panda, nazi tayari zimeshavunjwa njia panda. Wewe ulikuwa umelala, umeamka asubuhi umekuta tayari, ujiulize umevunja saa ngapi? People are not sleeping. Watu hawalali. Juzi mida saa 7, saa 6 usiku nikapita njia moja kwenye makaburi. I found a man there. Nikamkuta mwanaume mmoja amekaa pale. Ameweka mikono barabarani, ametanda mikono hivi usiku saa 6. Ametanda mikono barabarani. Amenipiga kisogo. Wakati naendesha, Roho Mungu akaniambia huyu yuko kwenye ibada hapa. Yupo kwenye ibada. Ni eneo la makaburi. Na ni makaburi ya wapi? Makaburi ya hapa Maina, jirani na nje ya kwenda Igelegele. Yuko hapo saa 6 usiku. Haogopi. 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 Yuko anatafuta miungu. Anafanya kazi na miungu. Mtafute Mungu madamu ni mchana. Mtafute Mungu madamu ni mchana. Mtafute Mungu madamu ni mchana. Omba kwa ajili ya kizazi chako. Usiache mpaka watoto wawe wabaya. Mama wamezaa watoto wanawaacha nyumbani. Hawataki watoto wamjue Mungu, hawataki watoto wamtafute Mungu. Watoto wanageuka wanakuwa wabaya. Tena watoto yamekuwa mashoga. Toto la kiume lina ndevu. Hai kuona shoga moja, toto la kiume ni moyo wangu uliuma. Ana ndevu, mashavu yamejaa ndevu. Yote yamejaa nywele. Alafu linajifanya linaitika. Sema katika jina la Yesu nitamani nimpige kofi ya Roho Mtakatifu. Ma Yesu jamani. Matumizi mabaya ya ndevu. Sasa turudishie ndevu zetu. Kai. Kai. Na mwanamke alikuwa hapo. Unaomba mtafute Mungu, unasema niko busy na mambo. Nilikwambia juzi kuna mtoto mmoja nimekutana naye, kijana. Nakumbuka nilikuwa naye nikiwa mdogo. Lakini alikuwa mdogo kuliko mimi. Sasa ni kichaa. Amechanganyikiwa. Nilikutana naye siku moja saa 1 asubuhi. Nikamwona, nikamjua. Nikasimamisha usafiri. Nikamuuliza, kijana unaenda wapi? Akaniambia naenda mjini. Nikamwangalia. Saa 1 asubuhi miguu imejaa matope. Shati na matope, sijui alilala wapi. Ananuka bangi sio kwa kawaida. Akaniambia sasa kaka, niachie hata hela ya kula. Nikataka kumpa, nikawaza nikimpa ataenda tena kuvuta bangi. Nikamwambia sasa sikiliza, nitafute pale kanisani. Saa 1 asubuhi. Jioni saa 1 akaja mpaka kanisani. Amechakaa. Natoka wapi? Ajui anakotoka. Kijana mdogo mzuri. Ananisalimia. Moyo wangu ukauma. Bangi imemfanya amekuwa kichaa. Nikamuuliza mama yako yupo? Akaniambia yupo. Nakumbuka wakati tukiwa wadogo, mama yake alikuwa anafanya kazi kwa Wahindi. Akiondoka asubuhi anarudi usiku. Nakumbuka watoto walikuwa ni kasafi kasafi kipindi hicho, kana vinguonguo vipya vipya, mama yake anapewa vinguonguo na Wahindi, kana vinguonguo, kana vilabalaba, visendo sendo kazuri. Kakitoka shule kanawasha jiko pale kwao, kanasonga ugali, kanaingia ndani kanakula. Akimaliza kanaenda kucheza. Sisi tulikuwa wakubwa kidogo kwake. Mama alikuwa amlei kwa sababu ya kazi, anatafuta. Yuko busy anatafuta. Dunia ikaingia ikaanza kukamoldi jinsi inavyotaka. Mwanamke unayenisikiliza, dunia, ogopa dunia isije ikaingia kumoldi watoto wako, ikaingia kuwatengeneza watoto wako. My God, itatengeneza vibwengo. Itatengeneza vibwengo. Itatengeneza vibwengo. Makahaba, wavuta bangi, mashoga.
Dunia haina huruma. Kimbilia kwa Yesu. Kimbilia kwa Yesu. Tafute Mungu madamu ni mchana. Bwana yu karibu na wote wamuitao, lakini wamuitao kwa uaminifu. Kitabu cha Zaburi 145 mstari 18. Unamuita kweli, unamuita Bwana, Bwana nakupenda. Usiku kabla hujalala unaomba katika jina la Yesu, amen. Wengine wana maombi matatu. Ana maombi ya kula chakula kwa sababu anaogopa kupewa sumu. Ana maombi ya kulala kwa sababu anaogopa wachawi majirani zake. Ana maombi ya kuamka kwa sababu haamini kama ameamka salama. Na wakati anapoamka hajui kama atapata hela ya kula mchana na usiku na asubuhi. Kwa hiyo ana maombi matatu kwenye maisha yake. Hata hauombi, hautaki kwenda kanisani. Umesikia madhabahu lakini hutaki kufika madhabahuni. Unasema kila siku, ipo siku taenda tu, taenda tu. Mtafute Mungu madamu ni mchana, siku nakuja ambapo utasema ni Ebola, ningemtafuta. Mwanangu, ikiwa ndio kwanza umeanza kunisikiliza, mimi naitwa Evangelist and Apostle Emmanuel Panuel wa madhabahu ya Shilloh Prayer Center and Church. Shilloh Prayer Center and Church. Evangelist Emmanuel Panuel wa madhabahu ya Shilloh Prayer Center Church iliyoko Maina jijini Mwanza, jirani na Alliance Girls. Kwa neema ya Mungu tuko hapo na tunamtumikia Mungu. Bwana ametupa mahali pa kumwabudu. Bwana ametupa kanisa la kumwabudu. Shilloh Prayer Center Church. Unasikia Shiloh? Shilloh Prayer Center ni kituo cha maombi and church. Ni mahali pa maombi mazito, maombi ya mpenyo na maombi ya mguso, ambapo utafunguliwa, utapona, utainuka na kutoka kwenye masumbufu yako, na mkono wa Mungu wetu utakuhifadhi na kukutunza salama katika jina la Yesu. Namba yetu ya huduma ni 0618 67 12 73. Namba yetu ya huduma ni 0618 67 12 73. Kwa namba hiyo utapiga simu hapa redioni, pia nitapokea simu yako. Utatuma message pia nitasoma ujumbe wako. Utapiga simu, nitapokea simu yako pia. Na hakika yake Mungu wa mbingu na nchi atakusaidia kwa namna kubwa na isiyokuwa ya kwa namna kubwa na kwa namna isiyokuwa ya kawaida na kwa namna ya ajabu. Na nitakuombea live hapa hapa na mkono wa Mungu utakugusa mpaka hapo nyumbani. Na rehema za Mungu zitakutunza na mkono wa Mungu utakuhifadhi. Utakuwa salama tu, utakuwa salama kabisa kabisa. I'm telling you the truth. Utakuwa salama. Jambo la msingi, endelea kunisikiliza na kukumbuka. Tafute Mungu madamu ni mchana. Usiku nakuja. Ambao utasema ni bora ningeenda. Ni bora ningemtafuta Mungu. Nisikilize. Unajua, my Lord, my Lord, my Lord, my God. Kabla hujavitaka vya Mungu, mtake Mungu mwenye hivyo vitu. Sasa baba, mimi nina changamoto, mimi nina shida hii, mimi nina shida hii. Sawa, nitakuombea wote na mtapona. Lakini kabla haujavitaka vitu vyake, mtake huyo Mungu, mtake huyo Mungu akusaidie. Mtake huyo Mungu utembee naye. Mtake huyo Mungu uishi naye. Mtake huyo Mungu ukae naye nyumbani kwako. Mimi nilianza nikimtaka Mungu ndio akanisaidia. Nilianza kumtafuta Mungu with nothing. Nilikuwa namtafuta Mungu wakati naishi nyumbani. Sina hata kijiko. Sina hata kikombe. Mke wangu nilimwambia nitakuoa nikiwa sina hata kijiko. Sina hata kijiko ni kikubwa. Sijui niseme nini sasa hapa. Sina hata shuka. Sina hata mto. Lakini nilikuwa najua kwa kufanya kazi na kumtafuta Mungu, Mungu atanisaidia. Ikafika saa kila kitu kikaja. Kila kitu kikaja. Na nikaoa kitajiri. Na wazee walioko wanaenda kulipa mahali, tukasafiri kutoka Mwanza mpaka mikoa ya huko mbali. Na wakalala hoteli, na wakala chakula kizuri, na wakapanda magari mazuri mpaka tunapoenda vizuri, na tukatoa mahali, hakuna kuoa kwa mkopo. Lakini I remember I told her I will marry you with nothing. Sikuwa na kitu, lakini Mungu akanisaidia. Lakini nilijua kumtafuta. Sasa naona kuna kijana amekaa tu, kijana unamwona ni kijana ana nguvu, kijana ana akili, kijana ana ufahamu, hataki kuomba, hataki kumtafuta Mungu, hataki kusoma neno, hataki kuja kanisani, yupo tu, yupo tu. Wanangu wengine mnataka sasa nitume neno la Mungu hapo. Natamani hata niwachape viboko. Tafuteni Mungu Madamu anapatikana mwiteni, madamu yu karibu. Maandiko yanasema na mtu mbaya na aache njia yake, naye asiye haki na aache mawazo yake. Wacha tusome message. Anasema shalom baba, naitwa Loveness, nipo Kanyerere. Ubarikiwe mwanangu, nabarikiwa na mafundisho yako. Pia nilipotoka kanisani nilimpiga picha yule ndege na nimekwisha kumchoma moto. Baba, Mungu akupe uzima na maisha kama Ibrahim. Amen. Mungu akubariki mwanangu. Ameniombea maisha kama Ibrahim, niishi miaka mingapi? 900. Safi sana. Yaani hapo tutahubiri injili mpaka shetani aombe po. Amina. Huyu binti yangu alikuwa kanisani leo na akatoa ushuhuda ya kwamba ndege walikuwa wanakuja kwenye bati lake usiku, wakitua wanaanza kupiga kelele watoto ndani ya walali. Tafsiri yake ni uchawi. Lakini wamekamatwa na nguvu za Mungu na ameamka asubuhi amekuta wamekufa. Anasema amewapiga picha. Njoo na picha hiyo Jumapili unionyeshe mwanangu. Neema ya Mungu iwe juu yako na ikuhifadhi katika jina la Yesu. Yesu Kristo atakutendea miujiza, ishara na ajabu ambazo hujawahi kufikiria wala kuona. Anasema Bwana Yesu asifiwe pastor. Unanifariji sana, barikiwa. Wow. Injili pia kazi yake ni kufariji. Mungu aendelee kukufariji na akupe faraja, na neema ya Mungu iwe juu yako tangu sasa hata milele katika jina la Yesu. Mtumishi wa Mungu, nilikuwa katika pita-pita za mihangaiko kwa rafiki yangu. Nimesikia kwenye redio. Nina shida sana, naitwa Jessica kutoka Ramadi. Sijawahi hata kuambiwa na kupenda. Kuambiwa kwamba nakupenda. My friend, somebody woman. Somebody Jessica. Jessica, kwanza Mungu anakupenda. Yesu anakupenda. Utapata Yesu na utapata vyote. I see this is a problem to many humans. Sasa hii unakumbuka pastor, kuna mama mmoja aliwahi kusema, aliwahi kufungwa akawa anakaa kwamba hakuna hata mtu anamwambia dada mambo. Anasema nimekaa ninagiza hata wanisalimii. Hata wamwambii dada mambo. My God. Lakini mwanangu kutoka Lamadi. Sasa nataka kwanza, maandiko yanasema hivi. Kijana akiwa kijana asipokuwa na mke hufanya kumpendezea Mungu wake, na asipokuwa na mme hufanya kumpendezea nani? Mungu wake. Na akipata mume atafanya kumpendezea nani? Mume wake. Sasa nakupa jukumu mwanangu, kuanzia sasa anza kumpendeza Mungu. Anza kumpendeza Mungu. Toka kwa Lamadi, tafuta madhabahu mazuri, nenda kwenye hayo madhabahu, anza kumpendeza Mungu. Na ukipata nafasi njoo utembelee huku Mwanza. Karibu, ni karibu sana hapo. Leo nimekupa ushuhuda yule mwanaume anasema ametoka Mwanza ameenda Tanga kutafuta ilizi. Karibu, nenda madhabahuni pa Bwana, tafuta madhabahu mazuri, mwabudu Mungu hapo, imba kama unaweza kuimba, tolee Mungu kama unaweza kumtolea Mungu, jitume kumtafuta Mungu. Mungu ataonekana kwako kwa namna isiyo ya kawaida. Na mwaka huu majira kama haya mwakani, Bwana atakupa nyumba yako katika jina la Yesu. Anasema naitwa Paulo kutoka Buhongwa, nimebarikiwa na neno la leo. Wow, wow. Mungu aendelee kukubariki na kukutunza na kukuhifadhi. Wewe unatoka Buhongwa, kunao usafiri wa kanisa siku ya Jumapili. Unatoka Usagara, unapita Buhongwa, unapita Nyegezi, wote unawapitia mpaka madhabahuni. Usikose, namba ni hii. Jumamosi unaweza ukatafuta mawasiliano haya Jumamosi mapema na tukakuunganisha na mwalimu wa zoni ya Buhongwa huko na mkaja pamoja mpaka madhabahuni pa Bwana. Lakini pia Buhongwa ninawajia katika jina la Yesu. Muda wote na siku yote nitatangaza hapa. Tutakuja hapo Buhongwa kwa ajili ya kupiga injili ya Yesu Kristo na mkono wa Mungu utakuwa mkubwa kwenu. Watu wa Buhongwa mshangilie kwenye meseji nione amina za kutosha. Anasema Bwana Yesu asifiwe mchungaji. Mtumishi, Bwana Yesu asifiwe mtumishi wa Mungu. Naitwa Vivian kutoka Buhongwa. Mungu akutunze na akupe neema ya kutufundisha maandiko yake matakatifu. Nabarikiwa na mahubiri, ubarikiwe pia mwanangu na utunzwe na Yesu. Usikose kufika madhabahuni pa Bwana. Anasema Bwana Yesu asifiwe mtumishi. Neno lako ni faraja kwangu. Na Mungu akutunze kwa hekima zote. Naitwa Nathan, nipo Igoma. Mwanangu kutoka Igoma. Yesu akutunze na kuhifadhi katika jina la Yesu. Wewe unatoka Igoma, unatoka Kisesa, kuna wengine wanatoka Igoma, yes. Na tunaye shemasi wa kanisa yetu, anaitwa Shemasi Timotheo, mwanangu huyo nampenda sana. Anatoka Igoma. Fika madhabahuni pa Bwana tu, ni karibu hapo. Pate malezi ya kiroho na neema ya Mungu juu yako, utafunguliwa, utapona na utatendewa miujiza. Anasema naitwa Alphonse kutoka Sengerema, mtumishi, tuombee mimi na shemeji yangu.
Mungu atutie nguvu Jumapili tuende kanisani katika jina la Yesu. Ninawaombea Mungu awatie nguvu sana. Awatie nguvu sio kawaida. Mwende kanisani Jumapili. Msilale ndani. Tafuteni Mungu madamu anapatikana. Anasema Bwana Yesu asifiwe pastor. Kwa majina naitwa Neema. Na kuomba uniombee, na kuomba uniombee sana. Mume wangu ananiomba mtoto, sijui huwa nitoe mtoto wapi. Na kuomba niombee nipate mtoto. Mungu akupe katika jina la Yesu. Nitakuombea. Itakuwa hivyo sawa sawa na imani yako. Huyu mtu wa Buhongwa anasema amina amina. Wao. Tunakuja Buhongwa katika jina la Yesu. Huyu mtu anasema amina amina mtumishi, karibu sana Buhongwa. Tunakuja Buhongwa katika jina la Yesu. Tunakuja Buhongwa kwa jina la Yesu. Nitatangaza hapa tarehe. Tunazo safari mbili za Injili. Tuna safari ya kuja Buhongwa na tuna safari ya kwenda Dar es Salaam kwenye Injili. Watoto wetu wa kiroho wa Dar es Salaam, ambianeni wote tunakuja Dar es Salaam, ninakujia katika jina la Yesu. Tunakujia Dar es Salaam katika jina la Yesu. Tutatua hapo airport na tutakuwa na ukumbi mzuri, tutafanya ibada, ukombozi na kufunguliwa. Itakuwa ni ibada ya maajabu yasiyo na hesabu Dar es Salaam. Mungu atawatia nguvu huko. Anasema naitwa Johnson George, niko Kisesa. Mtume, niombee nifanye vizuri masomo yangu. Na kuombea mwanangu ufanye vizuri masomo yako katika jina la Yesu. Haleluya. Naweza nikapokea simu kadhaa sasa. Nataka nipate simu kadhaa. Watu wa Mungu wapige simu hapa kadhaa na niombe nao, na rehema za Mungu ziwatunze na kuwahifadhi. Namba yetu ya huduma ni 06 18 67 12 73. Mtafute Mungu madamu ni mchana mwanangu, kwa sababu usiku unakuja ambao utatamani kumtafuta na hautamwona. Napenda Boni Mwaitege aliwahi kuimba wimbo miaka ya nyuma, akasema utalitafuta neno hautaliona. Tupokee simu hii. Aha, kwenye line halo. Kwenye line halo. Kwenye line halo. Wa ya. Tumeshinda kusikilizana huyu. Boni Mwaitege aliimba wimbo akasema utalitafuta neno hautaliona. Tatamani kuokoka haitawezeka. Wewe tafuta Mungu sasa, tafuta Mungu sasa. Unataka kuingia kwenye ndoa? First start with God. Kitabu cha Mwanzo nakipenda. Mwanzo 1:1. Hapo mwanzo Mungu. Hapo mwanzo Mungu. Hapo mwanzo Mungu. Mwanzo wa ndoa Mungu. Mwanzo wa biashara Mungu. Mwanzo wa kazi yako Mungu. Mwanzo wa huduma Mungu. Mwanzo wa biashara Mungu. Mwanzo wa unataka kuuza nyanya Mungu kwanza. Unataka kufanya biashara ya mboga Mungu kwanza. Unataka kufanya biashara ya chakula Mungu. Unataka kufanya nini? Hapo mwanzo Mungu. In the beginning God. In the beginning God. In the beginning God. The beginning of your business God. The beginning of your studies God. Mwanzo wa masomo Mungu. Mwanzo wa huduma Mungu. Hapo mwanzo Mungu. Hapo mwanzo Mungu. Nisikilize. Ukimpata Yesu umepata vyote. Na ukikubali aingie ndani yako na ukampa maisha yako, kwa sababu ukishampa yeye anakuwa mzabibu, wewe unakuwa tawi ndani ya mzabibu, unazaa matunda, unazaa matunda. Kuna watu maisha yao yamekuwa na utasa, maisha yao yaleti matunda, maisha yao yaleti matunda, maisha yao yaleti matunda, maisha yao yazai matunda, maisha yao yazai matunda, maisha yao yazai matunda. Kwenye line halo.
Halo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, kwa majina naitwa Esther Timotheo kutokea Buhongwa.
Esther Timotheo kutoka Buhongwa, karibu mwanangu.
Nasema amina, tutafurahi sana kuja kutubiria Buhongwa.
Wow, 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 wow. Tunakuja Buhongwa katika jina la Yesu na neema ya Mungu itakuwa kubwa kwenu.
Amina.
Mungu akubariki sana.
Asante.
Amen. Uwe na usiku mwema, rehema za Mungu ziwafunike na kuwahifadhi. Muwe salama na muishi tangu sasa.
Amina.
Amen. Mungu akubariki mwanangu. Haleluya, haleluya. Haleluya. Anasema, mtumishi wa Mungu, mimi naitwa Daudi Masai. Naomba uniombee nipate kazi nzuri na kuwasaidia wazazi wangu. Nimefundisha leo kanisani kitu kimoja. Ni wakati nawafundisha kuhusu kukaa kwenye mzabibu nikasema kuna laana 4 ambazo mtu huwa anazipata.
Kanuni asipokuwa makini. Nikakwambia ya kwanza ni laana ya kuwatenda hiana wazazi. Hata kama wazazi walikutenda nini, mzazi anabaki kuwa mzazi. Huyu mwanangu amenifurahisha sana, anayesema Mungu amsaidie ili awafanyie wazazi wake mambo mazuri. Mungu naye akupe, kwa sababu maandiko yanasema hivi, waheshimu baba yako na mama yako. Amri hii ni amri ya kwanza na yenye ahadi. Yaani kabla ya zile amri zingine, usiibe, usiue, usizini, the first one, waheshimu baba na mama. Na Mungu akutendee, kwa sababu Mungu anasikia, katika jina la Yesu. Huyo anasema Bwana Yesu asifiwe mtumishi. Naitwa Kevin, natoka Nyegezi. Hakika Mungu kashuka. Hakika Mungu kashusha baraka kwetu. Wow. Hakika Mungu kashusha baraka kwetu. Hongera kwa baraka hiyo, na neema ya Mungu iwe juu yako katika jina la Yesu. Pastor, anaitwa Samson, natokea Igoma. Mimi nina kazi ya ulinzi Buswelu. Hapa nilipo kazini nafanya usiku, naumwa, lakini kuna bundi amekuja akatua karibu na nguzo hapa kazini. Nimeanza kuwa na hofu mtumishi, uniombee pia nipone. Ninakuombea upone, lakini kamata roho ya hofu isikutese wala isikusumbue tena. Uwe hai na uishi katika jina la Yesu, na mkono wa Mungu wetu uwe juu yako katika jina la Yesu. Na ufukuza uchawi na kila nguvu ya giza, haitakupata wewe wala haitakuweza. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Samueli. Na Bwana Yesu, no, maombi yako yananifariji sana. Naomba niombee, natamani kuoa, ila kila anachofanya akisongi mbele na umri unazidi kwenda, sina hata kazi. Na kuombea katika jina la Yesu. Ile neema ambayo Mungu alinipa mimi itafanya kazi na kwako katika jina la Yesu. Anasema Pastor, mimi hapa naitwa Neema Chacha Kitora. Naomba umuombee mama yangu anaitwa Minda. Ninamwombea mama yako katika jina la Yesu awe hai na aishi tangu sasa. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Msikilizaji wangu, mimi naitwa Evangelist and Apostle Emmanuel Panuel kutoka madhabahu ya Shilloh Prayer Center and Church. Mtumishi wa Mungu ambaye Mungu alianza kunitumia nikiwa mtoto. Nilianza kuhubiri injili nikiwa darasa la 4, standard 4. Wale niliosoma nao darasa la 4 wakikutana na mimi wananiambia tulijua utakuwa mtumishi. Niliosoma nao darasa la 7 wakikutana na mimi wanasema tulijua. Niliomaliza nao form 4 wanasema tulijua. Niliosoma nao kidato cha 5 na cha 6 wanasema tulijua. Niliokuwa nao chuo kikuu wanasema pia tulijua. Tangu nimetembea na Mungu, nimekwambia nimeanza kumtumikia Mungu nikiwa mdogo. Tangu nimetembea na Mungu nimejua njia za kutoka mautini zina Bwana Mungu wetu. Ndio nimeimba wimbo huo, nasema hakika tangu nimetembea na wewe nimejua Bwana njia za kutoka mautini zina Bwana Mungu wetu. Mimi niliwahi kuugua nikiwa kidato cha 6, utumbo ukajikunja, tukaenda Muhimbili. Nakumbuka nilianguka kwa sababu tumbo lilinikamata ghafla pia. Nikabebwa nikapelekwa. Ndio ilikuwa mara ya kwanza kuchomwa sindano nikiwa kidato cha 6. Sikuwahi chomwa sindano mimi nikiwa na umri najitambua. Kwenda hospitali kuwekewa drip. Nikuja kuzinduka niko hospitali. Acha nikupe ushuhuda huu alafu nitamalizia nikuombee niondoke. Niko hospitali na madrip, wamenitundikia madrip. X-ray, ultrasound na vipimo yanaonyesha utumbo umejikunja. Wazazi wangu wako mwana nikapata livani kaja paka Bugando kuja nikalazwa. Nakumbuka nilianzia Sekatule kaosa Sekatule, baadaye nikatoka huko nilikuwa Dar es Salaam nikasafirishwa kwa sababu ndugu walikuwa huku. Nikaja Mwanza, nikafika Mwanza nikapelekwa Sekatule, Sekatule wakanipeleka mpaka Bugando. Wakati nimelala siku ya manane, nasubiri, najiandaa na upasuaji, wakate utumbo aweke utumbo wa plastiki. Na ndio kwenye nyimbo nilizoimba kadhaa nimeweka ushuhuda huo. The Lord appeared to me in midnight. Bwana akanitokea usiku wa manane. Akaniambia amka, umepona, utanitumikia. Na kuanzia siku hiyo nikapona. Madaktari wanakuja wanafanya vipimo vya mwisho, hawaoni ugonjwa. Na mimi nawaambia nasikia kabisa nimepona. Nasikia nimepona. Mungu aliyeniponya mimi atakuponya na wewe. Mungu aliyeniinua kwenye kitanda atakuinua na wewe. Nimemwona Mungu mimi akinisaidia. Nimemwona wewe utamuona atakusaidia. Kumuona Mungu sio mpaka macho yafunguke au kuna vitu Mungu anavyofanya ndio tunaita kumuona. My gosh. Kuna mambo Mungu atafanya tunaita kumuona. Upone kansa, upone madonda ya tumbo, upone kisukari, wachawi wakamatwe, kuzimu ikukimbie.
Mauti ikutoroke, upate mtoto, upate kazi katika jina la Yesu. Popote pale ulipo, na kuombea neema, na kuombea kibali, na kuombea upako, na kuombea kuinuka, na kuombea rehema za Mungu, na kuombea neema ya Mungu. Utoke hapo ulipo, utoke kwenye viwango hivyo, utoke hapo ulipo, utoke kwenye viwango vya chini na Bwana akuinue na kuweke kwenye viwango vipya katika jina la Yesu. Neema ya Mungu iwe juu yako na rehema za Mungu zikuhifadhi katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Unaumwa ini, upone, uwe hai na uishi katika jina la Yesu Kristo. Usiku uwe wa baraka kwako na neema ya Mungu ikuhifadhi. Tukutane tena hapa siku nyingine, muda na masaa kama haya. Rehema za Mungu zikutunze. Shalom, shalom, uwe na amani. Bye bye.